Si mambo ya SHA. Hizo muwezi ongelea. Nyinyi mnakuja kuongelea agribish things, vitu zenye ziwezi tusaidia. Sisi tunasema na memba amesema vizuri eti ya kwamba kuna mtu mwenye atatoa Ruto.
Zingine hata ziko.
Mimi nakuambia Ruto, William Samoei Ruto, 2027 utamarch home. Sugoi is real. Na mimi nakuambia for free. Hiyo hata hiyo siku hata kama thunder itatoka juu ianguke, ianguke tu. Kenya ishe. Hakuna venye mtu anaweza kaa kwa ofisi by force.
Raken wacha nyanya.
Ruto alichukua power akisema ya kwamba ata protect maisha yetu.
Koti kubwa.
Bado maisha yetu tuko kule kule. Maisha yetu bado ni mbaya, maisha yetu iko at risk.
Dhano dhi keto gige TikTok.
So mimi nashangaa sana ukikuja hapa una support mtu kama Ruto.
Jopur.
Bwana, tuangalieni mbele. Mimi nataka kusema hivi, 2027 ukijua uko kwa kiti saa hii, 2027 utaenda home. Kama kuna kitu umefanya, utaenda nyumbani. Ruto saa hii ana force watu na mambo ya affordable housing. Kwani hizo enzi zingine tulikuwa tumeishi wapi?
Ogo mama cha Bahati.
Tulikuwa tumeishi kwa bus. Then anatuletea SHA. SHA bibi yako akiwa na mimba SHA iwezi recover hiyo. Mambo za kansa SHA iwezi recover hiyo. Hizo muwezi sema. Sasa bibi yako akiwa na mimba unanunua mtoto. Unanunua mtoto wako. Sisi tunaambia William Samoei Ruto tutolee kitu yenye inaitwa SHA kwa system ya mambo ya mtibabu. Hatutaki. Toa hiyo kitu. Turudishie NHIF yenye ililetwa wakati wa Uhuru Kenyatta. Alileta Linda Mama. Linda Mama ilikuwa ina protect wanawake zetu.
Kabisa.
Lakini saa hii huyu jamaa ametuletea SHA. SHA is a scam. Na tunasema sisi kama wananchi ya kwamba tutaki hii mambo ya SHA. Na hii kitu tutatoa tukikuja 2027 kuongozi. Hii kitu tunatoa. Ruto, you are a one-term president.
Kabisa kabisa.
One term. Once this youth doesn't have job, you are a one-term president. Once you are forcing us with SHA, you are a one-term president.
Kabisa.
Affordable housing, you are a one-term president. Nini?
Ruto must go.
One time.
One-term president. Ruto must go. Na mimi nataka kuambia mavijana, this time round hakuna kutumika. Kama kiongozi hajapata kazi, anaenda nyumbani. Wanga alipelekwa kwa Senate jana. Anaangalia hapo kama yoyo. Hawezi jibu maswali. Anaulizwa Gladys Wanga, hii 1300 people umeweka kwa nini? Ghost workers ni wakina nani? Ati anafaa kupigwa kofi za hiyo.
Amekunywa pombe.
Hawa ndio watu wana drag nchi yetu chini. Gladys Wanga, toa hizo ma ghost workers. Na tukikuja hapa Nairobi pia kuna ma ghost workers hapa. Tumbo yao ndio kubwa.
Lakini ghost workers wanakula bwana.
Wanalala tu hapa Jeevanjee. Sisi tunataka kuambia, I don't want to mention someone's name. Mimi nataka kusema hizi ma ghost workers tutoe kwa macounties. Si county kama kuna ghost worker nikiingia 2027 kama senator natoa yote.
Kabisa.
Sitaki ujinga. 2027 naingia kama senator.
Oburu anaenda saa 12.
Oburu anaenda nyumbani.
Wewe ndiye dawa yake.
Hawa mawazee tunaenda tunapeleka nyumbani.
Kabisa. Waende
Mavijana tukuangalieni waheshimiwa wenye wanaweza tusaidia.
wangoje kifo yao huko.
Mimi nasema mavijana 2027 chukua kura yako.
Kitu gani wamebaki nayo ni kifo.
Kura yako ikusaidie.
Hao wazee wamebaki na kifo.
Kura yako ukishachukua kura yako eka kwa box ya Karen Nyamu Women Rep.
Wamezaa, wamesomesha. Kwani kitu gani wamebaki nayo?
Kama tunataka tusaidie nini?
Wako na pesa.
Kama tunataka maisha yetu ibadilike, chukua kura yako, patia babu governor ya Nairobi. Patia babu governor ya Nairobi.
Ndikili.
Musiangalie mambo ya greediness, musiangalie mambo ya wazee. Sisi tunaangalia mavijana.
Waambie vijana babu kwa sababu, babu kwa sababu,
Babu Owino ndio governor wa Nairobi. Mulete ukabila, msipoleta ukabila, babu ndiye atakuwa governor wa Nairobi. Na ukileta ujinga, ngumi kwa meno.
Asante senator. Asante.
Lazima babu akuwe governor.
waambie
Lazima babu akuwe governor wewe. Lazima babu akuwe governor. Na Nyamu akuwe women rep wa Nairobi.
Hey.
Hizi vitu tumepanga.
Tek.
Wewe, Nyamu akuwe women rep na babu akuwe governor. Na hizi vitu tumesema lazima tufokasini, ndugu zanguni.
Bwana, hao watu wamesonga karibu sana.
Lazima tufokasini. Tumepatia mtu chance ya kukua MCA pale wa Savana. Jamaa na tu delay.
Ili ongene nga.
Jamaa fani kazi Magoba. Mtu analalalala hapa. Akikuja hapa anaweza tupea 20 bob. Magoba anaenda nyumbani.
Yeye ndiye anaenda.
Tunaleta Mary Ogina. We want change. Mary Ogina lazima kuwe nini?
Mano
MCA wale wa Savana.
Mano nyiewnwa gimoro.
Sakaja anaenda nyumbani. Hatutaki kuona madimpo.
hakuna mahali anaenda.
Ruto anaenda nyumbani.
MP unapatia nani Embakasi?
Mary Ogina no.
MP sijui. Na hata anaweza kuwa hata songa songa.
Mara ka ututa maladhi mia nafasi sawa.
Anaweza kuwa hata engineer. Asante Mr.
Moreithi, Moreithi.
Speaker.
Bwana hao watu wasonge hivi bwana.